Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, bwana, bado ni PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Na safari hii kama ambavyo tumeweza kukujuza mwanzo kabisa, Ruangwa kwa maendeleo inawezekana, lazima ulale. Mimi naitwa Kaina, nipo na Justa Jule. Since day one sisi bado tunaendelea, tupo huku Ruangwa. Ndugu yangu Justa,
Wanasema unapofika Ruangwa haitakuwa na maana sahihi kama usipofika nyumbani kwa wenyeji.
usipoipekua yani
Ehe. Na sisi ndicho ambacho tumekifanya leo hii. Tumefika nyumbani ambapo alipozaliwa na aliposoma Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu.
Najisikia fahari mwenzio, najisikia fahari.
Imagine. Imagine. Yaani barabara ambayo sisi tumesimama hapa ndo njia ambayo alikuwa anapita Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenda shule, kurudi nyumbani, ndo mitaa yake sisi tupo sasa.
Yaani kiufupi, ardhi ambayo sasa hivi tumeweka miguu yetu ni ardhi ambayo imebeba historia kubwa zaidi ya zao ambalo mpaka leo Tanzania tunaendelea kujivunia nalo. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatokea huku, na huku sio kwa mano kwao basi, yani huku ni kwa mama, lakini amesoma huku pamoja amekulia huku. Yapi ambayo natamani kuyajua, nipo na Justa hapa. Justa, kwanza kusubiri kwanza, ulivyopekua pekua hapa unaonaje? Kama nimeona mambo yanakuwa ya moto huku kijijini.
Sijajua kama sauti sasa hivi hapa inasikika kwa watu wengine, lakini mimi nataka tu niwafahamishe kwamba kitu ambacho mimi nakisikia sasa hivi ni mziki wa Singeli. Yaani huku ni kumewaka, sijui unanielewa.
Singeli wanapenda burudani.
Ndio sisi ambacho tunakisikia hapa. Kwa kifupi, leo hii Narung'ombe iko moto na sisi tutakuhakikishia kila kitu ambacho kinaendelea leo hii kwenye eneo hili. Kama tutapata wasaa pia tunaweza tukafika pia shuleni ambako Mheshimiwa Waziri Mkuu alisoma.
Hiyo lazima ndugu yangu. Wewe unaondokaje kwa mfano?
Hiyo ni unaondokaje bila kuonyesha?
Mimi nataka nikatambe mwenzio.
Ndio kilichotuleta hicho.
Nataka nikatambe.
Ndio kilichotuleta hicho. Lazima tufike huko.
Sawa, lakini kwambie kwamba ni kuelekea PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale siku ya Idi Pili, na mpaka sasa hivi taarifa mpya ni kwamba tayari tumeshajua kichinjio kinakuwa kwa uwezo gani. Justa, nipe taarifa bwana, mimi siwezi kuizungumza maana naona kama vile watu wasipokuja wametaka wao.
Of course wasipokuja wametakao, kwa sababu cha kwanza kabisa kiingilio cha kuweza kuwashuhudia Mandonga na Said Mbelwa kimewekwa wazi sasa hivi, na kiingilio ambacho kinafaa, tunasema ni nafuu. Hali zetu wa Tanzania tunafahamiana, si ndio?
Kiingilio rafiki yani.
Kiingilio rafiki kabisa. Kwa maana hiyo, kwa shilingi 5,000 yako tu unakuwa na nafasi ya kumtazama Karim Mandonga pamoja na Said Mbelwa.
5,000 mzunguko.
Lakini vile vile kwa wale sasa ambao hawataki purukushani, mambo mengi, sijui ni nini, sijui unanielewa, classic fulani hivi, VIP shilingi 10,000 tu unaweza kuketi pale na ukapata burudani yako safi kabisa. Usisahau VIP unakaa karibu na wakubwa.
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 Nitatoa siri na jijua friji langu mimi. Lakini kwambie kwamba endelea kubaki ndani ya PMTV, maana sisi tutakusogezea update zote, lakini tutakuwa live siku ya pambano katika uwanja wa Majaliwa ndani ya wilaya ya Ruangwa huku mkoani Lindi. Tunaendelea kukujuza historia, na leo kama tulivyoweza kukujuza, tupo ardhi ambayo amesomea pamoja amekulia Mheshimiwa Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Tupo hapa. Lakini nikwambie ukija kwenye pambano pia kuna michongo ya PMBet.
Of course.
Na wale ambao wanatumia simu ndogo, maana tumepokea maombi mengi sana huku Ruangwa. Nipe SSD namba ndugu yangu.
USSD namba inasoma kwenye t-shirt zetu, ukitazama ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Jana kuna mtu ameondoka na ndinga ST kwenda Arusha.
Unatoa siri, tuondoke bwana. Tuondoke bwana.
Tuondoke tuka.
Endelea kuenjoy ndani ya kijiji cha Narung'ombe.